Sitaki kupoteza muda, sitaki kupoteza muda. Kama mnavyofahamu, dunia hii imebadilika, imebadilika, lakini wakati dunia inabadilika, bahati mbaya sisi wengi hatubadiliki. Ndio shida ambayo tuko nayo sasa, kwamba dunia inabadilika, sisi hatufanyi nini? Sisi hatubadiliki. Kwa hiyo sasa, kama hayo yanatokea sasa, tutakuwa wageni wa nani? Kinachofanyika hapa ni kwamba, naomba uangalie hiyo picha kwenye skrini hapo, na wako baadhi ya watu hivi tunavyozungumza, wapo wamekata tamaa na maisha, wako baadhi wana enjoy to the maximum, wako baadhi wanasema kwa nini waliumbwa, kwa nini Mungu hajawachukua. Sijui wewe position yako ikoje. Sasa naomba utakapokuwa unatafakari hivi vitu ujaribu kuangalia maisha yako yalivyo kwa sasa hivi na miaka 5 ijayo maisha yako yatakuwaje. Sasa wakati yanatokea hayo, wakati hayo yanatokea, naomba pia ujiulize ni watu wangapi ambao umeweza kuwasaidia maisha yao yakabadilika. Ambacho nataka ukumbuke tu ni kwamba hujakosea kuwa hai sasa hivi, na kama ndivyo basi unachukua jukumu gani kubadilisha maisha yako? Sawa, tumezaliwa na wazazi, inaweza kuwa wazazi wako wapo hai, inaweza kuwa hawapo, it doesn't matter, kwa sababu mwisho wa siku wote tutaondoka. Cha msingi tu unataka ukumbukweje. Kwa hiyo kwa vyovyote maisha yako yalivyo, naomba uchukue full responsibility kwamba wewe ndo umeweza kufanya maisha yako yakawa vile, sio kwa sababu uko Tanzania, sio kwa sababu si wazazi wako walifanyaje. Hapana, wewe unawajibika kwa chochote. Kama maisha ni mazuri unawajibika, kama ni mabaya unawajibika. Sasa basi, bahati mbaya, nafahamu ambavyo kesho ni Jumatatu, na baadhi yetu ambao mko kwenye hii session mtaenda kwenye ofisi za watu, aidha utaenda kutafuta kazi au ndo mwajiri wako utaenda kuuza muda wako. Sasa walio wengi mara nyingi unakuta wanakuwa hawafurahii hicho wanachokifanya, hawafurahii kwa sababu wanaona kama wananyonywa. Sasa kama unaona kama unanyonywa, hamna jinsi nyingine ya kuweza kufanya hayo maisha yako yakabadilika. Sasa kama ndivyo, tufanye nini sasa? Tufanye nini? Hebu jiulize, umeamka saa ngapi leo? Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni vitu gani umefanya? Anyway, kwa wale ambao mko maofisini, huu ndo uhalisia. Mara nyingi tunafanya kazi sana na mwisho wa siku tunalalamika, ni kwa nini haijawa hivi, ni kwa nini haijawa hivi. Hivi ni kwa nini inakuwa hivyo? Hivi ni kweli kwamba kwa maisha tu haya ambayo tumeyazoea, kwamba mimi nikaajiriwa mahala nikafanya kazi masaa yangu 8, nikafanya na overtime kwa miaka 40, unahisi maisha yangu yatabadilika? Na baadhi ndivyo tunavyofikiria hivyo. Na bahati mbaya hivi vyuo tulikosoma ndivyo wanavyotuandaa. Kwa hiyo nataka tu nibadilishane mawazo na wewe, ujaribu kuona kwamba kwa nini watu wanakuwa katika hiyo hali. Kama nilivyosema awali, haijalishi una situation namna gani, whether wazazi wapo hawapo, tunapenda wote maisha mazuri, lakini sasa kwa nini tunashindwa kuwa nayo maisha mazuri? Tatizo ni hela au tatizo ni kichwani ndio tuna matatizo? Kwa hiyo ndio maana hichi kipindi tunaita is a mindset transformation session, na simu ni kwamba own your life. Unalo jukumu la kumiliki maisha yako, unalo jukumu la kuishi maisha unayoyataka wewe, sio ambayo unapangiwa na mtu. Sasa naomba utafakari tu. Kama unaishi kwenye nyumba ya ghorofa, basi naomba uchungulie hapo chini kwenye garage, kuna gari gani hapo garage? Kama hauko kwenye ghorofa, basi chungulia hapo tu nje pia uone kuna gari gani umepaki huko. Is that the car of your dream? Ndo gari ambayo ulikuwa unaifikiria wewe? Mnazifahamu gari za Watanzania walio wengi, hasa hawa marafiki ambao mko nao. Hizi gari hizi hawajatengeneza ili matajiri waziendeshe peke yao. Wanatutengenezea sisi sote. Inaweza kuwa ndizo gari unazozitaka wewe. Sasa ni kitu gani kinakufanya usiendeshe? Sasa najaribu tu kukuonyesha ufikirie. Na hivi tunavyozungumza si gari tu kama gari, lakini ni gari ambazo kwa maisha ya kawaida tu, Mtanzania wa kawaida huyu aliajiriwa, sio ana degree na nini, inakuwa ni vigumu sana kuja kumiliki. Hii gari unaiona kwenye screen hapo, ukitaka uinunue huko iliko, haipungui dola 100,000. Dola 100,000 hujalipa kodi hapa Tanzania. Ukitaka ulipe na kodi unaongeza 65%. Kwa hiyo ina maana ni dola 100,000 kama na 70 hivi. Tayari inakuwa milioni ngapi hizo? Na ndo gari ambazo zinatembea sasa hivi hazitumii mafuta, inatumia umeme. Ndo gari za karne hii, hazichafui mazingira. Sasa ni wangapi tunaweza kuziafford kwa mishahara ipi, kwa kazi ipi? Nachotaka ufikirie tu, nataka ufikirie uone maisha yako. Sasa bahati mbaya tulio wengi tunaona ni kitu cha kawaida tu, either kuendesha gari used, kama ambavyo watu wamezoea kuvaa mitumba, na naona ni kitu cha kawaida kabisa, lakini siku anazaliwa hakuvalishwa mitumba. Unaona mambo hayo. Sasa hapa katikati wanasema mtumba ndo unadumu, maisha ndo yale. Bahati nzuri tu ukifa hawatakuweka kwenye sanda la mtumba, watakununulia sanda jipya kabisa. Nadhani tuna thamani zaidi ya hapo. Kwa hiyo nachotaka kuonyesha hapa, nataka uone uhalisia. Sasa tutoke kwenye magari. Angalia nyumba unayoishi sasa. Ni ya kwako, sawa, unaweza kuwa umepanga, unaweza kuwa una hizo dream kubwa. Ni wangapi unawafahamu marafiki zako mliosoma nao, watu ambao mko level moja au hata wamekuzidi, wana nyumba ambazo unazitamani wewe mwenyewe. Umeajiriwa, whether unafanya TRA, si unafanya wapi, unafanya wapi? Hebu niambie kwa mshahara tu wa Tanzania huu, tuseme wanakulipa shilingi milioni 2 kwa mwezi. Hebu uweke makato hapo, unaondoka na kiasi gani? Hivi itakuja mahala ujenge nyumba hiyo? Hii nyumba ukisema unataka ukaikopee pesa benki, haipungui milioni 500 huko. Sasa milioni 500, interest rate ya 25%, itakuchukua miaka mingapi kuweza kulipa deni? Najaribu tu ufikirie kwamba hivi unavyovifanya vitakupeleka huko kweli? Kana kwamba tunaishi miaka 100, siku zetu za kuishi ni chache tu sana. Kwa hiyo nataka ufikirie hizi na kuonyesha uweze kuwaza kwamba hichi unachokifanya kinakupeleka huko au unazunguka tu kwenye seko, unazunguka kwenye seko. Kwa hiyo nakutaka ufikirie, nakutaka ufikirie. Sasa unapokuwa unafikiria hivyo, pia utambue kwamba muda haungoji. Tuna masaa 24 na hayangoji. Hayangoji. Anyway, tunavyo viwanja vingi tu. Tanzania asilimia kubwa ni kama ni pori tu, naweza nikasema. Sehemu kubwa haijawa occupied. Kwa tunayo nafasi kubwa ya kuweza kuishi kwa maeneo makubwa tunayoyataka sisi wenyewe. Lakini sasa tuangalie uhalisia. Ni Watanzania wangapi wanaweza kuwa na milioni 500 wa kuweza kujenga nyumba za aina hii? Kwa hiyo hiki unachokifanya leo kiweze ku-challenge kwamba kama ndo maisha unayoyataka sasa, na ni wangapi wana hizo kazi unazozitamani kwa mfano, wana hayo maisha. Kama sivyo basi ufanye nini sasa? Sasa wakati hayo yanafanyika, bado watu wanatafuta kazi. Kama na wewe uko kwenye hichi kipindi unasikiliza na maybe unatafuta kazi, nadhani hichi kipindi kinaweza kisikufae sana, kwa sababu kipindi ni cha watu ambao wangependa kuja kuwasaidia wenzao, kinakufungua. Kwa kama ni ajira unatafuta, nadhani hii link umeipata tu, hukusaidia hata kuipata. Mimi nachotaka nizungumze hapa, nataka kuzungumza na watu ambao wana ndoto kubwa, wanataka kuwasaidia wenzao, wanataka ku create jobs kwa watu wengine. Sasa wakati yanafanyika hayo, kama kweli ndo kazi unatafuta wewe, ngoja nikupe the reality. Hata ukaipata hiyo kazi, wote unaweza kufukuzwa. Unanisikia hapo? Muda wowote ukipata hiyo kazi unaweza ukafukuzwa, unaweza ukapunguzwa. Unaweza kupunguzwa kwa sababu either teknolojia imechukua nafasi ya ajira yako au uelewa wako hauhitajiki tena, au Kuna vijana ambao wanapatikana kwa bei rahisi, wanaweza wakafanya kazi yako hiyo. Kwa ziko njia nyingi, acha ya kufukuzwa, acha ya kustaafu, bado teknolojia inaweza ikakutoa nje na una control, kwa sababu umeajiriwa. Wewe sio mwenye kampuni, umeajiriwa. Kwa saa yoyote wanaweza kukutoa. Kwa wewe unayenisikiliza hapo, unasema umejenga nyumba, fanya hivi, umefanya hivi, umeajiriwa, saa yoyote ajira inaweza ikawa terminated, kampuni yako inaweza ikauzwa. Tuliona juzi hapa rais alichachamaa kuhusu makampuni ya madini na nini. Kuna baadhi wengine wamefunga, wameondoka. Unasema ulikuwa si wapi kule, umesomea engineering, umesomea si mambo ya madini na geologist whatever, and then what next? Kwa kuna vitu vingi ambavyo viko nje ya uwezo wako ambavyo vinaweza vikakutoa kabisa nje. Sasa nataka uyafikirie hayo. Kama ndo hizo hizo ajira, baadhi kuna vyama vya wafanyakazi, tunataka maslahi na nini, tunataka kwenda kumwona rais, tunataka kwenda kumwona Aliko Dangote, tunataka kwenda kumwona Bakhresa na wengineo. Hivi hata wakasema wanakuwekeni mazingira mazuri kwamba wamama wakijifungua watakuwa wanawekewa vitanda, wananyonyesha ofisini, mnapelekwa kule, mnapelekwa kule, alafu kwa mshahara upo utaweza kupata hayo maisha ndio kwa nakuonyesha hapo. Kwa unachotaka hapa, I want you to think big, you think beyond pale macho yako yanakoishia. Hii dunia tunavyozungumza imebadilika sana. Kwa naomba usipeleke njaa yako sokoni. Njaa yako usiipeleke sokoni. Sokoni kule upeleke skills zako, sokoni kule upeleke dreams zako. Nachotaka hapa kusema ni kwamba naomba dream zako ndo zikuongoze. Sio tu kwa sababu kuna kodi ya nyumba inatakiwa ulipe basi ngoja ukatafuta ajira. Hapana. Naomba uangalie zaidi ya hapo. Kuna maisha zaidi ya hapo. Hatujaumbwa tu tulipe kodi, tule, tulale na vitu kama hivyo. Kwa cha msingi hapa ni sisi kubadilika, na hii ndo shida kubwa. Watanzania na Waafrika na hata wazungu pia, kubadilika ni issue. Tunapenda kufanya vitu ambavyo tumevizoea. Hebu niambie, kwa dunia ipi sasa hivi mnaonisikiliza hapa, ni nyumba ipi ambayo bado mna radio cassette? Ni lini umenunua redio? Redio hizi za kawaida, nikanunua redio. Simu yako ni redio hapo ulipo. Simu yako ni torch hapo ulipo. Hebu niambie. Kwa simu yako ni kila kitu sasa hivi. Simu yako ni gadget ambayo unaweza kwa sasa hivi mnanisikiliza kwa simu zenu. Sasa it means dunia inabadilika, dunia inabadilika. Sasa bahati mbaya si hatubadiliki. Sasa wewe unayenisikiliza, kama kweli unataka maisha ya tofauti, inabidi ubadilike, ubadilike kweli. Vinginevyo tutasema ulikuwepo. Huyo mnyama mnayemuona kwenye screen hapo, walikuwepo miaka hiyo, wakashindwa kubadilika na wakati, leo ni history, hawako tena. Kwa na sisi binadamu tusipobadilika kwa haraka inavyowezekanika, maana dunia inaenda kwa haraka sana kubadilika. Kwa sababu hivi tunavyozungumza, bahati mbaya wengine hamfuatilii sana haya mambo. Kazi nyingi hivi tunavyozungumza, kazi nyingi zinaondoka. Sasa mimi naomba unichukue tu kama Msamaria mwema ambaye nakupa habari njema. Unaweza ukazichukua, unaweza usichukue. Vitabu vya dini, Biblia wanasema Mungu anazungumza na sisi kila siku kupitia watu, kupitia matukio. Unaona mambo hayo sasa. Kwa hiyo ni habari njema nakupa. Hivyo unavyo hukujua nitakuja nizungumze nini. Najaribu kuonyesha uone. Kwa hiyo wewe ndio utaamua sasa. Wewe ndio utaamua, mimi nakupa dunia ilivyo sasa hivi. Sasa wewe utachagua ukomae nayo, uendelee si kufanya unachokifanya, Mungu akusaidie. Unaona mlikuwepo, tulikuwepo, tulikuwepo na wengine walikuwepo pia. Halafu ikawaje? Kwa hiyo unachotaka kufanya hapa, kuna vitu ambavyo inabidi ukubali. Sawa, umesoma miaka takriban 17 shuleni, ikiwa na maana kwamba una first degree unavyonisikiliza hapo. Kama utakuwa umeongeza na nyingine na nyingine, unaweza ikafika miaka 20 takriban huko ofisini. Sasa hivyo vitu unavyojifunza vinaondoka sasa hivi, vinaondoka. Kuna vitu vingine ambavyo utakuwa ujifunze vinaitwa soft skills. Kwa dunia ya sasa hivi, uking'ang'ania na hard skill hizi, unakuwa kama ni hardware, kwamba ni box tuliko hapo. Swala huko ndani kuna nini? Na kinachofanyika sasa hivi, dunia inakuwa inachanganuliwa changanuliwa, inakuwa nyepesi. Software inakuja inaondosha kazi nyingi za watu. Hivi ninavyozungumza, simu yangu tu hapa nikiweka dole gumba hivi inaniambia blood group yangu ni ipi. Nikiweka dole gumba tu inaniambia pressure yangu ni kiasi gani. Nikiweka dole gumba inaniambia kisukari changu ikoje. Unaona mambo hayo sasa? Sio kwamba kuna watu humo ndani, kuna vitu wameweka huko ndani vinachukua nafasi zetu sisi.
Sasa basi, napozungumza habari ya soft skill ni kitu gani? Naposema soft skill, inabidi ujifunze ni jinsi gani ya kuconnect na watu. Hapa ulipo unaweza ukazungumza, ndio, you can communicate, lakini ni wangapi you can connect? Mfano mzuri ni pale unapotaka kumtaka mtu awe rafiki yako, hasa jinsia tofauti. Unapomtaka huyo mtu awe rafiki yako, si utazungumza naye, inaweza akakukubalia, anaweza akakukatalia. Sasa kama atakukatalia, sio kwamba ndo hatakuwa na mtu milele. Kuna watu wengine atawakubali. Hawa na wakubali ni kwamba unaweza kuconnect naye. Kwa hiyo inabidi ujifunze ni jinsi gani ya kuconnect na watu. Hivi vitu hawafundishi shuleni. Kumbukeni, shuleni wanatufundisha sisi kuwa wenyewe, tusionyeshane majibu, yaani vitu chungu nzima, kwamba mtihani unakaa peke yako, halafu baadaye ndo maana tukija huku mitaani, tukija maofisini, wanasema tuna activities za team building, team building. Sasa team building ni kwamba ndo wanajifunzia ofisini. Ilitakuwa kitu tujue siku nyingi, kwa sababu ndo maana ya kunetwork hapa. Kwa hiyo ni vitu unataka ujifunze, hizi ndo zinaitwa soft skills. Na si hivyo tu, unapokuwa unaenda kujifunza hizo soft skill, unajifunza pia jinsi gani mnaweza kufanya kazi pamoja, kama unavyoona timu ya mpira wanavyofanya. Sasa bahati mbaya sisi tunashindana, ndivyo walivyotukuza hivyo, na kuwaona wenzako kama partners wako, sio kama vibarua wako. Kwa hiyo nataka tujifunze hapa, nataka ujifunze dunia inaelekea wapi. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba una take leadership position. Hatuzaliwa sisi tuwe followers, tuwe wafuasi tu wa kufuata, wa kufuata. Wakikwambia ingia saa 2 unaingia saa 2, lunch lunch time. You see? Hebu tutoke huko, tutoke huko, halafu tuone sasa basi wala ambao tutashindwa kubadilika, na kama ndo bado tunazisaka hizo ajira, huu ndo uhalisia wenyewe. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, kazi nyingi zimechukuliwa na marobot. Robot zimechukua kazi nyingi sana sasa hivi. Hapa kwetu bado hamjaona sana, si wanasema Tanzania ya viwanda, mtakuja kuona sana tu sana sana, kwa sababu kinachofanyika hapa sasa hivi, vifurushi vinapelekwa na drone. Unaona tu kidudu kinaruka kinakuja kinakushushia kifurushi hapa. Wewe unasema unafungua kampuni yako ya vifurushi ya wapi? Kwa kazi ipi? Na si hivyo tu, mnakumbuka tuna taxi zinaitwa Uber hapa, and then taxi zetu za kawaida hizi zinaenda wapi? Sasa najaribu kuonyesha uone, si kama utaweza kuona vizuri hapa. Hizi ni baadhi ya kazi ambazo tayari zinaondoka, zinachukuliwa na teknolojia. Si wahasibu, madaktari, si wanasheria. Unaona mambo hayo si wafamasia. Kazi nyingi zinaondoka, zinaondoka. Sasa baadhi yenu si mko vyuoni ndio mnavisomea hivyo, unasomea uwe mkalimani wa wapi? Wakati sasa hivi unaweka kitu kwenye sikio tu hapa, hawa watu usiweke kwenye sikio, unaongea na mtu kule anabadilisha kinakuwa Kichina, huku unaongea Kiswahili, halafu wewe unasomea ukalimani. Mimi nataka tu uone uhalisia. Sasa shida ni kwamba mifumo yetu hii inachelewa kubadilika, na sisi tunaenda mle mle, kisa unajua ndo mkopo nilipewa huko, wazazi wangu waliniambia nikasome hiki. Kwa hiyo unakuta baba ni daktari, mtoto daktari, huyu daktari, baba polisi, mtoto polisi. Naomba tutoke huko, vinginevyo tutaachwa, vinginevyo tutakuwa kama wale madinosaur ambayo walitoweka duniani. Kwa cha msingi hapa, cha msingi ni wewe uamue, either uende mbele ujifunze kwa vitu usivyovifahamu, na ndiko mafanikio yako huko. But success iko katika vitu hujawahi kufanya, iko katika watu hujawahi kukutana nao. Huko ndo success yako iko huko. Sasa sema hatuna mazoea hanayo, sasa tunapenda kufanya vitu tulivyovizoea. Kuna ukipata nafasi tafuta kitabu aliandikwa mtu anaitwa Randgage. Anasema safe is a new risk. Huyu ni mwingine tena anaitwa Seth Godin, anazungumza kitu kile kile kwamba hii kusema mafao yangu, wazazi wangu, si vitu gani, haviendi tena, haviendi tena. Dunia hii sasa hivi sio hivyo tena. Kwa hiyo inabidi tuende kwenye maji marefu, tuzame, tuyameze, ndivyo tunajifunza. Kama mnavyoona watoto wanaanguka, wanaamka, wanaanguka, wanaamka, ndivyo wanavyoleni hivyo. Sasa bahati mbaya sisi ni watu wazima, tunakuwa ni wagumu sana wa kujifunza. Sasa nachotaka ujifunze tu ni kwamba kama unataka kuwa baharia mzuri, Unataka kuwa mwendesha meli mzuri, inabidi uende deep sea kule, ndio unaweza ukawa captain mzuri kule. Ndivyo dunia ilivyo na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotufanya hivyo. Ametuleta duniani hapa, akili zetu haziko sawa, tumefahamu vitu vingi sasa, kila kitu ni challenge, kila kitu ni challenge, kila kitu ni challenge. Kwa hiyo nataka ufahamu tu kwamba chochote unachokitaka, chochote kizuri unachokitaka inabidi ukitolea jasho. Jasho hasa inaweza kutoka damu, inaweza kutoka jasho, inaweza kutoka kamasi, chochote unachokitaka kizuri havipatikani barabarani tu kama unavyoweza ukasema unakaa mahala unaomba Mungu anisaidie, unafanya hivi na nini, haiendi hivyo. Kwa hiyo unachotaka ujifunze tu ni kwamba hamna njia straight kwamba ulifaulu darasa la saba peke yako au na wenzako, form 4 ukafaulu CAA, form 5, form 6, chuo kikuu, wherever. Dunia haiendi hivyo. Ndio maana mnaona watu wengi sasa wako mitaani na degree zao na hawana cha kufanya. Sana sana ndo maandamano au wanaenda kwenye siasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka ujue tu kwamba kama unataka kufanikiwa, ukubali kwenda, utaanguka several times. Utaanguka several times. Cha msingi tu you need to keep walking, keep pushing, keep pushing, keep pushing. Sasa tunafanyaje kama ndo hali hiyo sasa? Hapa nilikuwa tunaweka kama utangulizi uweze kuona kwamba hiyo ndo uhalisia sasa. And then tunafanya nini sasa? Sasa kuna option kadhaa ambazo unaweza ukazichukua. Ngoja tuone, tujaribu kuchambua moja moja hapa, tunaweza tukajifunza mawili matatu. Hizi option ambazo naenda kukuonyesha hapa zitaweza kukusaidia kama utaamua seriously kwamba mimi nimeamua sasa na ni kitu napenda. Ni swala tu la wakati. Inaweza ikakuchukua miaka 5, miaka 10, miaka mingapi, lakini mwisho wa siku utakuja utoke. Lakini cha msingi tu iwe ni kitu ambacho unapenda kufanya mwenyewe. Sasa kuna mtu anaitwa Robert Kiyosaki. Aliwahi kuweka hii kitu hapa. Ndio nataka nije nikuonyesha hapo uone na copy kutoka kwake kwamba alisema kuna njia nne ambazo unaweza ukatengeneza maisha au kutengeneza kipato cha halali. Njia ya mwanzo alisema ni ajira. Sasa ajira hii wote tunafahamu uhalisia. Tunafahamu uhalisia hizi ajira. Kwa hiyo nisingependa nizungumze sana kuhusu employment, lakini pia cha pili akawa amesema njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni kujiajiri. Wewe ndo mwenyewe kama mawakili mnawafahamu, anakuwa na muhuri yeye pale, kila kitu ni yeye. Hiyo ni njia moja wapo unaweza ukaitumia. Njia ya nne, unaweza ukafungua kampuni ukawaajiri watu wakakufanyia kazi kama mnavyoona baadhi yetu kina Bakhresa, kina Mengi na wengineo. Alafu baadaye pia unaweza ukawa mwekezaji. Sasa nataka nichambue moja baada ya nyingine na kuona ni jinsi gani inaweza ikakusaidia wewe ili uweze kufanya maamuzi. Mimi siko hapa kukufanyia maamuzi, mimi niko hapa nachambua tu, alafu wewe ndio utaamua ni kitu gani unataka. Maana tuna macho lakini tunaona vitu tofauti. Sasa ukaamua unaenda kutafuta kazi, nimeshaizungumza maroboti yanavyochukua hizi kazi na nini, na hamna mimi mtu unamfahamu ambaye ameweza kujenga nyumba niliyokuonyesha awali hapo kutokana na ajira. Hii mishahara yetu ya Tanzania hii, unajenga nyumba milioni 600 plus kwa mshahara upi? Naomba tuelewe hiyo. Sio rahisi. Kama mtu anayo anadaiwa vibaya sana. Na ndio nyumba zinauzwa sasa. Mnaona nyumba zinauzwa Tanzania hii nyingi tu. Sio Tanzania, hata duniani wanauza nyumba huko, lakini watu wengi wananyang'anywa. Sasa swala sio kuanza, swala ni kumaliza. Kwa hiyo hii nishaizungumza vizuri kwamba hata ukipata kazi, si umeajiriwa TRA, umeajiriwa si wapi wapi, kuna siku watakuondosha. Aidha utatumbuliwa au umri utakutoa na vitu kama hivyo. Lakini wakati yanatendeka hayo, bado tuna vijana wengi wanatafuta kazi. Watu wanaenda kusoma tena. Akiona kazini wamemminya, anaenda kuongeza shule. Anaongeza digrii ya pili, anaongeza digrii ya tatu, kana kwamba akitoka atakuja maisha yabadilike. Kumbe anasahau kwamba kipato chake kinatokana na yeye kuuza muda wake. Naomba mfahamu hivyo. Kama ni ajira unaitegemea, inabidi ukauze muda, na muda ni masaa 24 na muda wako uko limited. Baada ya muda utastaafu. Sasa ngoja nikuonyeshe tu kidogo, ninyi ambao mnapenda hizi ajira hizi. Unapoanza mshahara wako unakuwa ni kidogodogo sana. Sasa nataka ujifunze kitu hapa kwamba kama unaweza ukaona kwenye screen hapo. Kwenye screen hapa najaribu kuonyesha kwamba unapokuwa umepata kazi, mshahara unakuwa ni kiasi fulani hivi. Mshahara ni mdogo, matumizi ni makubwa. Hiyo ndio inakuletea hiyo gap namba 1 unaiona hapo, kwamba maisha yako ya kuishi ni makubwa kuliko uhalisia. Kwa hiyo mshahara uko chini hapo, Juu hiyo dot dot tunaiona ni expenses ziko kubwa. Sasa inatengeneza hiyo gap hapo. Hiyo gap sasa inafidiwa na nini? Hapo kabla ya Mheshimiwa Magufuli hajaja madarakani, ndio hapo watu walikuwa wanafanya vikao, si wanaenda Ulaya, si wanaenda wapi. Sasa amewaminya, amewazibia yote, kaziba hiyo. Watu vitambi vimenyauka sasa hivi. Ninavyozungumza kuna watoto wamerudishwa nyumbani kutoka nje ya nchi huko, walikuwa wanasomesha, wazazi wameshindwa kulipa kwa sababu hiyo gap imetoka. Huyo mtu hajafa bado. Sasa tuseme ukaendelea kufanya kazi, ukaja ukastaafu sasa. Maana kipato kitasimama mahali. Unapostaafu, hebu angalia hapa. Living costs zinaendelea, utaumwa, kwanza cheti cha hospitali wanakunyang'anya, nyumba ilikuwa ni ya serikali wanakunyang'anya, gari wanakunyang'anya, dereva wanakunyang'anya, halafu kinachotokea sasa unaiona hiyo gap kubwa ilivyo hapa. Sasa hiyo gap utafidia na nini hapa? Sasa hapo gap ndo baadhi ya wazazi wanasumbua watoto, tumeni hela huko, tawapiga laana. Hivi unataka ukawapiga laana watoto wako? Niye mnaonisikiliza hapo, wengi wenu ni vijana. Hawa watoto wako watakuja kusaidie. Hii ni generation nyingine ya tofauti kabisa. Kwa hiyo unataka uone hapa hii gap number 2 unaifidiaje? Sasa kama ni ajira unatafuta, huo ndio uhalisia. Hata ukafanya maombi kwa kina Kakobe, ukamuita Shehe Ponda akakuombea, mwisho wa siku yatakufika, yatakufika na tutasumbuana tu. Ukiumwa hapa una pressure, si una kitu gani, peleka India, inabidi tuchange. Unataka nini? Kuchanga, kuchanga, kuchanga. This is the reality. Kwa hiyo naomba mjifunze hivyo na muelewe. Kwa hiyo uhalisia tu ni kwamba wewe utaendelea kuwa wa madeni tu. Mwenyezi Mungu hajatuumba sisi tuwe wa madeni. Kudaiwa sio vibaya, hata serikali inadaiwa. Nachotaka kusema hapa, kuna deni zuri na deni baya. Deni zuri ni lile ambalo mtu mwingine analipa, wewe hulipi. Tunaelewana hapa? Wafanyabiashara wanapokopa benki hawalipi wao, sisi tunaoenda kununua bidhaa zao ndo tunaolipa. Kwa naomba ielewe hiyo. Kwa hiyo kuna deni zuri na deni baya. Deni baya analipa huyo huyo mwajiriwa. Sasa njia ya pili ni kujiajiri. Sasa wengi mnaposikia kujiajiri mnaona ni kitu rahisi sana, kwamba naweza tu nikaenda nikauza maji, si ndio? Nikafungua sigenge pale. Sasa hizi nikwambie, kwa mfano wewe ni lawyer. Mimi na shuhuda za watu wengi tu. Bahati mbaya Mungu akakuchukua, that's the end of your business. Wewe ni daktari, Mungu akakuchukua, that's the end of your business. Ulikuwa na kadispensary kako pale pa, na ndio maana unaweza ukakuta daktari ana dispensary yake, yeye ndo anapokea wagonjwa, yeye ndo anapima vipimo, yeye ndo anapokea hela, kila kitu yeye, mpaka anachanganyikiwa. Sasa kwa siku anawaona watu labda 200. Alafu baadaye akaanza kuumwa, akaenda zake India, au wagonjwa wake atawaona nani? Kwa naomba ufahamu pia kwamba huna tofauti na mtu aliyeajiriwa kwa sababu kazi yako imekuajiri. Sasa nataka kuonyesha baadhi ya biashara. Kuna baadhi yenu ni Wachaga hapo ndo biashara zenu mnapenda hizo. Hebu niambie ni wangapi unawafahamu wametoka kwa biashara hiyo? Naomba ujiulize tu, wangapi unawafahamu hiyo biashara imewatoa? Kuna wakuli hapo kwenye hicho kipindi. Hebu niambie nani unamfahamu ametoka kwa kuuza mayai? Kwa hiyo najaribu kuonyesha tu scenario. Nimezungumza habari za lawyers, madaktari hapa na kuleta uhalisia wa watu wengi wa kawaida. Boda boda hapa, hebu niambie. Wanasema inalipa sana. Wapi? Hebu niambieni. Na ni swala la wakati tu. Kwanza zimezuiwa kwenda mjini, baadaye zitakuwa haziko kabisa. Kwanza kuibiwa nako, there are so many things in between. Kwa mimi nataka tufikirie uone. Hata kama ni hizi taxi tayari kuna Uber. Na Uber sio taxi, Uber wanatengeneza taxi zinazoruka sasa. Sasa utakuwa mgeni wa nani? Kama ndio hiyo biashara wa China sasa. Hebu angalieni. Hivi mmeenda Mlimani City pale, Wachina wamefungua duka lao pale, supermarket yao iko pale. Ukija hapa karibu na Shoppers Plaza, Wachina wanao. Ukienda kule Mwanza, ukienda wapi, wako. Sasa hebu niambie, wewe unasikiliza wapi? Shuleni umejifunza jinsi ya kuajiriwa? Ukujifunza jinsi ya kurun a successful business? Kuwa na degree ya engineering, sio civil engineering, haina maana kwamba unaweza ukafungua a successful construction company. Unaweza ukajenga madaraja unafahamu vizuri sana, barabara unafahamu vizuri, lakini kurun a successful company ni kitu kingine tofauti. Kwa hiyo maana ndio maana kampuni nyingi zikifunguliwa baada ya miaka 5 tu nusu zitakufa. Miaka 10 ikifika 96% zimeshakufa. Kwa najaribu kukuonyesha uone uhalisia. Ni Watanzania wangapi mnawafahamu enzi hizo za kina Mzee Mwinyi, Mkapa walikuwa na kampuni zao. Sasa hivi zote kaputi. Wanasema Wachina wamechukua kazi zote.
Ukiwauliza wanasema serikali haikuandaa. Haikuandaa wapi? Si wamesoma hawa watu? Kwa mimi na challenge uone hayo. Kingine ambacho unaweza kufanya sasa, mnaona kina Bakhresa. Bakhresa amesoma wapi? Ana kampuni kubwa, kina Mengi hawa na nini. Sasa inafikia mahala hiyo kampuni yako ndogo ndogo inakuwa kubwa. Sasa inakuwa kubwa, watu wanaweza kanunua share kwako na nini. Sasa hapa ni shughuli hapa. Hapa inabidi uwaajiri watu ambao wamesoma zaidi ya wewe. Sasa kampuni nyingi za Watanzania unakuta baba ndo MD, mkewe ndo msaidizi wake, watoto ndo hivi, baba mkwe ndo hivi. Sasa mimi nazungumza the big companies ambazo unaondoka kampuni inaendelea kuwepo. You see? Sasa ni wangapi tunaanzisha kampuni kwa mantiki hiyo? Tunaanzisha vikampuni vidogo vidogo tu, na ndio maana mnaona kampuni nyingi zinafungwa. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha kampuni ambalo baadaye watu wanakuja wakanunua hisa kwenye kampuni yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tujifunze kwamba it is possible. Sasa ziko njia ambazo unaweza ukazitumia. Na huyu bwana Kiyosaki wakati anatengeneza hiyo financial quadrant alishauri kwa wale ambao ni watu wa kawaida tu na huna muscles, kwamba sasa hivi ukitaka kufungua ofisi inabidi ulipe kodi ya jengo ya mwaka mzima, kama sio miezi 6, alafu utafute wafanyakazi. Na Watanzania mnajua, Watanzania tumekuwa kama wa Nigeria, wizi wizi, kudokoa dokoa, hata mahouse girl nyumbani tu anaiba, anaiba sukari, anaiba chumvi, vurugu vurugu fulani hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa ni losers. Kwa hiyo anashauri kwa wale ambao mnataka kutap what is happening kwa karne ya 21, mnaweza mka embrace kitu anaita network marketing, nyingine wanaita multi-level marketing. Ni kitu ambacho unaweza kikakusaidia kikakutoa mara moja upande wa kushoto waliko hawa watu waajiriwa na wenye biashara ndogo ndogo, ikakupeleka upande wa kulia ukawa kwenye biashara kubwa. Ndicho kitu anachokizungumza. Sasa nataka tu nichambue kidogo hapo ili uweze kuelewa ni kitu gani. Of course wengine ndio mnasema wanaita network marketing, wengine wanaita team marketing na wengine wanaita multi-level marketing. Sasa ni kitu gani hiki? Nataka ujifunze tu kwamba viko vitabu, kama ndo unasikia kwa mara ya kwanza hii, viko vitabu ambavyo unaweza ukaenda ukasoma ukaweza kuelewa kwamba ni kitu gani. Ni mfumo ambao unaweza ukautumia wewe wa kawaida, uliye mwanafunzi, usiye mwanafunzi, usiyekuwa na hela, usiyekuwa na skills, ukajifunza ni jinsi gani ya kuleverage muda wako, kutumia nguvu na muda wa watu wengine. Ndio kitu kinachozungumzwa. Huhitaji kuwa na pesa. Bahati mbaya wengine mmechelewa kuingia kwenye kipindi hapa, lakini kwa wale ambao umewahi, ninachokizungumza hapa viko tools za kuweza kukusaidia. Sasa uzuri, hata kama ndo hujui chochote kabisa, unakuwa na timu ya watu ambao wanaweza kusaidia ukafika cha msingi tu unafundishika. Kwa hiyo ni tools inajaribu kuonyesha wale ambao mnataka kujifunza na kuelewa, na vimezungumzwa sana. Mtunzi wa hichi kitabu ni profesa wa economics tena, amekuwa mshauri karibu mara mbili mara tatu kwa marais wa Marekani kule, anawashauri. Anazungumza kwamba ma next millionaire watatoka wapi. Anazungumza hapo. Kwa najaribu tu kuonyesha, bahati mbaya wengi tunategemea magazeti yatupe hizi habari. Sasa mfumo mzima unaohitajika kufanyika ni kwamba hapa tulipo sote tuna watu. Tuko kwenye social media. Wote mko social media huko. Kama uko Facebook, uko si Instagram au si uko WeChat, kokote huko. Sasa tunazitumiaje? Kwa hiyo tunayo network ya watu kila siku. Simu yako imejaa watu wengi tu. Kwa hiyo kila siku una network na watu. Bahati mbaya tu ni kwamba hulipi. Kwa hiyo mfumo mzima ni wewe wa kuweza kuidentify watu ambao unaona wana dreams na hawana njia ya kuweza kupita na wangetaka kuachieve wanataka kuachieve, basi mfumo unawachukua. Wale waanzilishi wetu wa hizi dini ya Uislamu, wa Kristo, walikuwa network wazuri sana, kwa sababu waliwatafuta watu wachache wakawafunza hizo dini, halafu leo tuko na wangapi? Kwa hiyo ni jukumu lako na wewe pia kupata hizo skills kwanza, halafu upate watu ambao wako really serious na ambao wana upeo zaidi ya wewe, ili waweze kuipeleka hii biashara yako mbali. Kuna tofauti ya kufanya kazi ofisini na kufanya kazi kwa mfumo huu. Mfumo huu mnashirikiana. Mafanikio yako yanatokana na mafanikio ya timu yako. Huwezi ukapata kipato, huwezi kupata mafanikio kama timu yako haijafanikiwa. Kwa kama una roho mbaya, maana ni biashara ya watu, ni biashara ya watu. Unaposolve matatizo ya watu, matatizo ya kampuni yako yatakuwa solved automatically. Sasa huu ndio mfumo ambao umewafanya watu wengi, wengine katika miaka 5, wengine miaka 10, tayari wanakuwa wameshakuwa financially free.
Mimi nazungumza from my experience na sizungumzi ngonjera hapa, naenda mwaka wa 12 sasa, nafanya the same thing na nimekuwepo kwenye ajira kwa miaka 10 pia. Kwa hiyo naelewa ajira zikoje na najua huku kukoje. Ajira nimekaa miaka 10, huku na mwaka wa 12. Hata ungeniambia si nije niwe mkuu wa wilaya, si nije niwe mkuu wa mkoa, si nije kuwa waziri, mimi am comfortable kwa sababu waziri siwezi kuurithisha kwa familia yangu. Siwezi kumfundisha mwingine kuwa waziri, lakini with this I can assure you. Hivyo nimekuonyesha hizo nyumba huko mwanzo, hizo gari nimekuonyesha huko sisi zinauzwa milioni ngapi, uka take serious, ukajifunza na ukapata watu sahihi, it is possible. Kabla Mwenyezi Mungu hajakuchukua utakuwa umeshafika huko. Sasa kama unapenda kufanya kazi ukiwa nyumbani kwako, hivi ninavyozungumza na ninyi niko nyumbani, unaona mambo yalivyo raha sasa, kwamba kokote uhitaji kuamka kesho unakimbizana, uhitaji kuamka asubuhi kesho unakimbizana tena. Mimi naomba mvua inyeshe sana tu, usiku kucha inyeshe na asubuhi inyeshe, halafu tuone. Kwa hiyo ni mfumo ambao unafanya kazi huko nyumbani, unafanya shughuli zako nyumbani unazozitaka, unachagua muda unaotaka ufanye kazi, na uhitaji hata kuwa na hela kwamba na hela. Swala tu unafundishika, ndio cha msingi hapo. Kwa hiyo vijana mnaonisikilia, nyewe watu wazima mnaonisikiliza hapa, kama umechoka kutumwa tumwa ovyo, kwenda likizo unaomba ruhusa, si unaumwa unaomba ruhusa, si nini unaomba ruhusa, it is possible ukaja ukamiliki maisha yako jinsi unavyotaka. Cha msingi unafundishika. Sasa ni kwamba zimekuwepo kampuni nyingi, wakaambia biashara ya mtandao, biashara ya mtandao. Si watu wote wanaosema Mwenyezi Mungu wametumwa na Mwenyezi Mungu. Si kampuni zote zinazozungumza hivyo zinaweza kukusaidia.
Eh, huyu mzee huyu.
Ambacho nataka ujifunze tu ni kwamba una akili zako timamu. Sasa cha msingi tu ni kwamba unafundishika na unaweza ukaona ni wapi sasa. Kuna watu wamefanya hivi vitu, wanasema ukitaka kuwa mwizi tembea na wezi. Sasa unachotakiwa ufanye sasa na wewe, kuna watu tayari wanafanya, basi watafute challenge ni zipi na what's the reward. Cha msingi hapa sio mafanikio, nataka amepita njia ipi mpaka akafika alipo. Sasa kama you are really looking for financial freedom, naweza nikakuashua kwamba it is possible. Cha msingi tu wewe ni mtu wa watu, uko tayari kusaidia watu maisha yao yabadilike, au ni wewe tu mwenyewe unajitakia mwenyewe? Maana ofisini kule mimi mimi mimi. Hivi naomba ukiweza siku moja pita kwenye ofisi za watu, unamkuta mtu amenunua gazeti, anaandika mpaka jina lake kwenye gazeti, anaandika jina, wasimchukulie hilo gazeti lake. Hebu niambie, huyo mtu ikatokea akanunua gari itakuwaje? Gazeti tu anaandika jina. Sasa hao ndio watu ambao tuko nao. Kwa hiyo mfumo mzima ni kuhusu kusaidia watu, ni biashara ya watu. Unapowasaidia wakafanikiwa, hizo dreams zako uko nazo zinakuja mara moja kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo naomba uelewe hivyo kwamba cha msingi tu hapa, cha msingi tu mafanikio yako yako tied up kwa hao watu. Unavyowasaidia, unavyopata watu sahihi, inachukua muda. Sasa uzuri kuna trainings kama hizi, usichoke kujifunza. Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu, sisi wengine wote ni wa kujifunza. Kwa hiyo naomba uwe tayari kujifunza, alafu uone ambacho inaweza ikatokea. Sasa hawa watu ambao unawatafuta, hapo ndo kuna shughuli hapo. Watu ndo kuna shughuli hapo. Ukipata watu sahihi haitakupa shida. Baadhi yenu mnasoma soma hivi kwenye skrini hapo, nimekuonyesha kitu kwamba mliwahi kusikia story ya mtu wanasema anaitwa Mwanampanza. Alipanda mbegu zake. Nataka ujifunze kitu hapa. Alipanda mbegu zake, lakini si zote ziliota, sio zote zitaota. Nyie nikuulize tu, mmezaliwa wangapi huko kwenu? Mko wengi tu, wote mnafanana tabia, hamna vibaka huko, hamna mtu ndugu yako yuko jela sasa hivi kwa sababu tu ya tabia zake mbovu. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unapopata hawa watu, si wote, si mbegu zote ukipanda zitaota. Kwa hiyo huyu Mwanampanza alivyopanda zile mbegu zake, si zote ziliota, baadhi zililiwa na ndege. Maana yake nini? Unaweza ukawa huko na watu wanakwambia watakuja kuwa pati ya wewe, baadaye anasema nimepata kazi, nimekuwa mbunge wa kuteuliwa viti maalum, anaenda viti maalum, kaliwa na ndege huyo. Yule Mwanampanza hakukata tamaa, akaendelea kupanda.
Zikaota. Baada ya kuota, kumbe uko chini alikopanda chini kuna mawe, jua likawaka zikanyauka. Utampata mtu hapa atafanya part time, alafu atafanya shughuli zake nyingine huko, baadaye watambana ofisini, watambana ofisini, ataacha. Itatokea hiyo. Swala tu ni kwamba usigive up. Wanasema sometimes you have to kiss a lot of frogs before you find a prince. Utakutana na watu wa ovyo wengi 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 kabla hujakutana na mtu sahihi. Wadada mnaweza mkaprove hapa. Wadada wana uzoefu mzuri kuhusu sisi wanaume kwamba alikuwa na huyu kamfanya hivi kamfanya hivi, alafu baadaye kwa nataka uelewe hivyo, maana mpanza kuishia hapo. Pamoja na kwamba zile zilinyauka baada ya jua kuwaka, akaendelea kupanda. Wakati anapanda, wakati zinaota vizuri, akasema nimepata hapa, kumbe na magugu nayo yakatokea hapa, yakazisonga songa zile, baadaye tena zikanyauka. Hakukata tamaa, akaendelea kupanda, baadaye zikaangukia kwenye udongo uliokuwa safi na zikaota. Nachotaka uelewe tu kwamba inakuchukua muda, lakini kama unaweza ukainvest muda wako leo kwa nguvu zako zote, ukafanya unavyoweza kwa nia njema ya kutaka kusaidia, Mungu huwezi ukaomba mkate akakupa jiwe hata siku moja. Atakupa jiwe kama unajifikiria wewe, mimi, mimi na wanangu, mimi na familia yangu. Naomba uwaze watu wengine. Nimezungumza mwanzo, mafanikio yako yako katika watu hujawahi kukutana nao. Mungu hajakuumba wewe ukatumikie ndugu zako. Angejua hivyo angekuacha huko huko ndani, au angekuumba kuku tu ukaliwa supu ya watu. Kwa nataka ujifunze kwamba tunatakiwa tutumike kwa watu. Kwa ukifanya vile lazima vitu vitakutokea. Kwa hiyo nataka uelewe hivyo kwamba ni process itatokea hapo, na usichoke. Usichoke kwa sababu Mungu anawapa wanaotafuta. Wanaotafuta. Tafuta, ukifika mahali unagonga. Gonga, watafungua, uliza. Vitu vyote Mungu ametupa hivi. Vyote ametupa. Kwa hiyo nataka tufahamu tu kwamba swala ni kusaidia watu, usiseme mimi, mimi, mimi. Swala la umimi ondosha. Dunia ya sasa hivi wanaita this is a you economy. Sisi, sisi, sisi. Ndio maana mnaona Uber ni platform tu iko pale. Nimesikia yule mtu anaitwa Mo anakuja kuanzisha kitu pia hapo. Tuna share, sharing, sharing, sharing. Mnaona hapa tuna share, huyu aliyekupa hiyo link ka share na wewe. That's how it is. Ndio dunia tuko nayo. There is enough for everybody. Mbu anaruka kila leo huko angani na vipepeo wapo. Mbu hana wasiwasi kwamba atachukuliwa na vipepeo, sababu vipepeo ni wakubwa No, no. Mungu alivyotuumba hii dunia hatutaijaza. Zamani watu walisema, unajua dunia watu wamekuwa wengi, watalala njaa. Watalala njaa wapi? Mbona sasa hivi tunalishwa na watu wachache? Kule Marekani 3% tu ya watu ndio wanalima, alafu wanalisha Marekani watu zaidi ya milioni 300, wanalisha na dunia tena. Unaona ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo kila siku vitu vingine vinatoka, vingine vinaingia, vinatoka, vingine vinaingia. Sema tu kwamba ni sisi tuwe tayari sasa. Sasa wale ambao mtataka kujifunza zaidi na kujua what does it take to be a successful person. Unajua mnapenda kuwa Watanzania wanajibidisha sana, wanakosa tu guidance nzuri. Nazungumza hapa, hizi ni biashara za watu. Ujifunze ni jinsi gani ya kufanya watu wakavutika kwako. Swala sio kuinda watu. Hizi social media nimezizungumza hapa, mtaenda kujifunza ni jinsi gani ya kutumia social media kupata watu. Watu mko nao ndio, lakini hao watu wanaangalia tu picha hapo unazorusha na nini, si watu ambao wanajua ni nini unachokifanya pale. Sasa cha msingi hapo, mtajifunza ni jinsi gani ya kuwafanya watu wavutike kwako. Haitaishia hapo. Kwa wewe ambao unataka kujenga very serious business, naomba ukatafuta kitabu hiki wametunga Trump na huyu mheshimiwa mnayemuona hapo. Wanazungumza vitu vitano ndani ya hicho kitabu, kwamba mtu ambaye ataweza kuwa ngangari ni mtu ambaye ana strength of character. Yaani si Kiswahili chake ni kipi? Yaani unshakable. Unamsukuma anaanguka chini, unamkata miguu bado anakuja, unamkata mkono bado anakuja, hata itokee nini. Na ni kwa sababu aliviona kabla. Unajua ukishaona kitu kabla hujaanza kukifanya, hamna mtu wa kukistopisha. Kwa hiyo anazungumza hapa kwamba ili uweze kuwa mfanyabiashara sahihi na kuhimili vishindo ups and down, ups and down. Hii biashara zilivyo ni sawa na njia yenye inapinda pinda hivi, unaenda chini unarudi, ndivyo biashara ilivyo. Lazima uwe na very strong strength of character. Kwa walitumia vidole hivi, naomba uangalie kwenye vidole vyako. Sasa lile vidole gumba lile uko navyo kwenye vidole vyako vitano ndio linazungumza strength of character, ndio maana ni likubwa kuliko vyote. Kidole kinachofuata cha pili hiki tunapenda kumnyosha mtu, wewe wewe wewe, ndio maana yake Anasema ni focus. Focus maana yake follow one cause until successful. Sasa umeshaamua kwamba nataka kufanya hivi. Mimi unakuwa kama mti, mti hauhami. Mimi nimeamua kuwa a professional networker, nitengeneze empire ya watu. Sasa I will follow that no matter what. Kama ni kufa acha ni una focus hapo. Sio huku unafuga mayai, huku unafanya hiki, na ndivyo Watanzania walivyo, wana divided attention. Huwezi ukaenda mbele. Hebu niambie, unatembea barabarani unaangalia huku unaangalia huku unaangalia huku, si utagongwa? Sasa focus, focus, focus. Kidole kinachofuata hiki ambacho watu wanasemaga ni matusi, hicho ni kinazungumzia brand. What's your brand? Sasa mtu akikuona anajua huyu somebody huyu. Unajua kuna baadhi ya watu unaweza ukaenda mahala tu ukasema hii fulani angekuwepo ingemfaa sana. Yaani unajua huyu ndo kitu chake hiki. Yaani ndivyo alivyo. Hachukui nonsense. Anataka vitu vya maana, hachukui biashara. Yaani ni mtu yuko straightforward na anajulikana kwamba ndo brand yake, watu wanasemaje kuhusu yeye. Naposema wewe you have a brand, tunasemaje kuhusu hiyo? Tunasemaje sisi? Sio ndo nasema mimi ni brand. Sisi tunasemaje kuhusu hiyo brand yako? Tunaelewana hapo? Kwa hiyo you have to have a brand. Kidole kingine hiki cha pete hiki, mnawekaga pete hiki, maana yake ni relationship. Unahitaji kutengeneza relationship na watu. Watu ndio wanakupandisha, watu ndio wanakushusha. Ukiwa na relationship mbaya unaweza ukajiua, na kuna wengine hamjafanikiwa kwa sababu ya wrong relationship. Wewe unajua mimi huyu girlfriend, huyu mume wangu, huyu mke wangu, huyu mtu gani. Relationship hiyo inakuvuruga kabisa, inakuvuruga na kukutoa kwenye seko kabisa. Kwa hiyo hiyo anaizungumza kwa dole ni relationship. Kamwisho kale kadogo kamwisho ni zile little things that matters most, vitu vidogo vidogo. Discipline ni kitu kidogo kidogo vidogo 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 vidogo. Ukisema unataka upungue, lazima uelewe ni kitu gani kimefanywa ukanenepa. Inatakiwa ufanye mazoezi. Unapokwenda gym uweze ukatrim hizo kwa mara moja, it takes time. Sasa discipline, watu wengi discipline hawana. Kwa hiyo biashara inahitaji discipline. Kwa hiyo wale ambao mtapenda kujifunza zaidi, najaribu kukupeni mwongozo. Naomba tu uelewe kwamba unapofanya effort za kutosha non stop, potential yako ina hiyo nakueleza. Ukishaamua kufocus, ukafocus kabisa kwamba ndo kitu unachotaka hiki, kama ni kufa ije mvua ije jua, mimi ndo nimeweka hapo. Uone unaweka 100% of your time, 100% of your attention. Naweza kukwambia miaka mitano, miaka mitano, 10, you are financially free. Naposema financially free, unaweza ukakaa miaka 20 bila kufanya chochote na bado uka maintain lifestyle. Sasa mfumo mzima nilikuwa nauzungumza hapa, sio lazima uwe Tanzania. Sasa na hizi teknolojia ya sasa hivi, hebu niambie, tungekuwa tunazungumza Kiingereza hapa, hata Wamarekani wangetusikiliza. Japo hapa nazungumza, nadhani kuna Watanzania wachache wako Marekani wanatusikiliza sasa. You see? Kwa hiyo you can see, ukielewa how to use it, everything becomes easier. Sasa naposema easier, sio ni rahisi kihivyo, ni simple, ni simple in the sense kwamba kila mtu anaweza kufanya hata kama hajasoma. Cha msingi tu ni kwamba mfumo uweze kufanya kazi, it has to be duplicated. Inabidi uwe duplicated. Ndio maana Mtume Muhammad ameondoka, Uislamu unaendelea, aliweza kuwapata watu ambao wana duplicate. Ukristo unaendelea, Yesu aliweza kuwapata watu wanao duplicate. Yesu aliwatafuta watu 12 tu. Kwa hiyo in short, mfumo ndivyo unavyo operate. Kwa hiyo unachotaka nikwambie hapa, kwa hiyo wanakuwa wana bidhaa ambazo wanadili nazo. Nimekwambia mimi na mwaka wa 12 plus sasa. Na the reason why niliamua kuwa part ya hii ni kwa sababu nilichoka na kazi za ajira, sikuwa na amani nazo na nilikuwa na